Tumetoka Moshi na sasa tumeingia Arusha. Tumetoka Moshi saa 3:30. Muda huu tumeingia kwenye saa 6 kama kasoro hivi. Kwa hiyo nimeipita njia yote ya reli inakarabatiwa. Kama alivyosema mhandisi kwamba madaraja yote makubwa 7 na yapo madogo. Kuna maeneo ambayo tuta lilikuwa limeondoka lakini wamerudisha na wametandika reli. Kwa hiyo nimepita na kiberenge kutoka Moshi mpaka hapa na testi mbalimbali zinaendelea kufanyika ili tuhakikishe kwamba sasa tunaanza kusafirisha kupitisha treni ya mizigo na ya abiria kutoka Moshi kuja hapa Arusha. Hii reli imekamilika. Kilichobakia ni kuendelea kuipandisha daraja kwa sababu reli iliyopo ni ya paundi 45. Paundi 45 spidi ni ndogo na pia mzigo unaobeba ni mdogo. Malengo yetu sisi tunataka simenti. Sasa hivi simenti kutoka Tanga inaletwa na treni mpaka Moshi. Mabehewa tunataka sasa simenti kutoka Tanga kabla ya mwisho wa mwezi wa 3 italetwa kutoka Tanga na mabehewa ya treni mpaka hapa Arusha. Malengo yetu ni kwamba tuhakikishe kwamba kwa mwananchi anayenunua mfuko wa simenti Arusha sasa upungue bei. Kwa ndugu zangu wana Arusha, leo nimekuja, nimekagua mwenyewe, nimetoka Moshi, nimefika Arusha. Maagizo yangu sasa naagiza taasisi yangu ya udhibiti LATRA. Nafikiri tumekuja na mtaalamu mmoja wa LATRA. Upo? Haya, na jana nilimwambia mkurugenzi wako Ngewe kwamba undeni timu wiki moja ikagueni reli. Alafu mtoe taarifa tuwatangazie wananchi kwamba sasa treni za mizigo na abiria zitaanza kuja. Lakini ndugu zangu, mnajua kwamba kuna abiria wengi sana kati ya Moshi na Arusha. Tunakaa kikao tukubaliane kwa kushirikiana na private sector tununue treni za abiria zilizo nzuri ambazo zitafanya kazi kati ya Moshi na Arusha. Moshi na Arusha masaa 24. Treni zile zilizo safi zina AC na kamziki ndani, ikiwezekana na kandafu ndani pia. Kwa hiyo tutakuwa tunatoka kutoka Moshi tunakuja Arusha. Tunatembea masaa 24 na hilo lazima liwezekane kwa JPM.